Yes bana, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kuhusiana na joto la mechi ya Simba na Yanga ambayo inaenda kupigwa hapo kesho tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025. Nafikiri tuko kwenye PRESSCONFERENCE:SIMBA SC Vs YANGA ya timu zote mbili na tayari viongozi wameshafika na kila mmoja ataenda kuelezea namna ambavyo amejiandaa. Niko na viongozi watajitambulisha na watasema namna gani ambavyo wamewakilisha viongozi wao au wachezaji wao na namna ambavyo wafanya maandalizi na ni vipi ambavyo kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya kukabiliana na mchezo wa hapo kesho. Baada ya hapo, na washukuru sana kwa kufika. Bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe kiongozi kutoka upande wa Simba aweze kuzungumza machache. Baada ya hapo, tunaenda kumsikiliza kiongozi kutoka upande wa Yanga. Karibu kiongozi.
Asante kiongozi ambaye umeweza kuanzisha hii ligi au mchezo ambao umeuandaa vizuri. Tupo tayari na mechi ambayo itachezeka kesho na mazoezi ya mwisho tutafanya siku ya leo kuandaa mechi ya kesho. Hivyo tunawaalika mashabiki wote wa Simba na Yanga, hatutawaangusha katika mechi ya kesho. Mimi kama kapteni wa Simba tumejiandaa vizuri katika timu yetu ambayo ipo kambini muda huu, na jioni tutaenda kumalizia mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kukutana kwenye gemu ya kesho kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Niwakaribishe sana.
Umekata? Kiongozi wa timu ya Simba. Sasa tunaenda kumsikiliza kiongozi wa timu ya Yanga, kusikiliza nao wamejiandaaje kuhusiana na hapo kesho mechi. Na jambo nakwambia kwamba iko hewani sana, najua kila mtu ana hamu ya kuiona hiyo mechi. Karibu kiongozi wa timu ya Yanga.
Asante sana. Tunapenda kwanza kukupongeza ambao umeanzisha jambo hili. Jambo hili kwa kweli ni kubwa, linakuja kuinua mpira wa vijana. Ukiangalia vijana wengi siku hizi mnavyotuanzishia mashindano na tuna inspire kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi ningependa kuwakaribisha mashabiki wote wa Butimba kuja kushuhudia mechi kali, mechi ambayo tunaweza tukasema ni mechi kubwa kwa hapa Butimba, ambayo ni Simba na Yanga kwa mashabiki. Tumejiandaa kwa ajili ya mchezo sisi kama Yanga. Leo hii jioni tunakwenda kwenye maandalizi ya mwisho. Hivi ninavyoongea sasa hivi timu ipo hotelini, wachezaji wamepumzika. Pia kocha wetu kashamaliza kila kitu. Sisi kesho ni kwenda kutimiza kazi, na imani mechi itakuwa ni ngumu kutokana na wapinzani wetu Simba na wachezaji wazuri, wamesheni kila kona wana wachezaji wazuri, ukiangalia wana kocha mzuri. Kwa hiyo tunasubiri kesho, si kocha alichotuelekeza, si tayari sisi kama wachezaji tumeshakifanyia kazi. Tunasubiri tu kesho kwenda kupambania timu yetu na nembo yetu ya timu, tunasubiri.
Ya, kama ambavyo wachezaji wa team captain wa timu zote mbili Simba na Yanga, tunaenda kuzungumza na makocha nao tuwasikilize namna ambavyo wameandaa timu zao na tujue kila mtu malengo yao anataja. Ya, tunaanza kocha wa timu ya Yanga atuambie yale ambayo amejiandaa.
Asante sana. Kwa majina naitwa Bwana Mengu Sultan Alhabibu Mjarabu. Ni kiongozi wa upande wa Yanga. Sisi mpaka dakika hii hapa tumejiandaa vizuri sana na mchezo huu wa kesho. Kama alivyosema kapteni wangu wa Yanga, timu ipo kambini, iko hotelini huko imejipumzisha kwa ajili ya mchezo wa kesho, japokuwa kuna mazoezi ya mwisho ambayo tutafanya leo jioni kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya kesho. Unaambiwa hivi, au Simba wajipange kule kutani tamani tetele. Kwa hiyo unaambiwa yani kama hawajaaga waage kabisa. Na tena nakwambia kabisa, waambie timu yako huko wajipange kabisa vizuri. Sisi tumejiandaa vizuri kabisa na mchezo wa kesho na tunaahidi ushindi.
Yes, kama ulivyomsikia kiongozi wa timu ya Yanga ambayo ndio kocha Mr. Sultani amezungumza yake ambao inahusu timu yake namna ambavyo wamejiandaa, na kama unavyosikia wamewekeza gharama, timu iko hotelini inajiandaa, lakini uwanja ni uwanja wa magereza pale kuanzia mida ya saa 10 kamili, na lazima bingwa apatikane, na kutakuwa na dakika 90 za kwanza. Kama kutatokea suluhu basi kutakuwa na dakika 30 za nyongeza, lakini bado kama itakuwa suluhu tutaenda kwa penati. Mgeni rasmi naendelea kuwasisitiza kwamba atakuwa ni mkuu wa gereza kuu la Butimba. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwasisitiza washabiki na wapenzi wa soka kesho mfike kwa wingi. Mfike kwa wingi mshuhudie kandanda safi ambayo itakuwa inapigwa na vijana hawa ambao wanazungumza. Karibu kocha wa timu ya Simba, nawe tuambie yale ambayo umejiandaa nayo hapo kesho.
Kwa majina naitwa Mwakamele Humphrey. Mimi kama kocha msaidizi nimekuja kumwakilisha kocha wangu mkuu ambaye ni Mzee Hamisi. Kufika kesho ambako kwenye timu kati ya game ya kati of.
Simba na Yanga.
Kwa majina naitwa Mwakamele Humphrey. Mimi ni kama kocha msaidizi wa mashabiki wa Simba ambao tumejiandaa vizuri katika game ya kesho. Kama kocha msaidizi nimemwona kocha mkuu amewaandaa vizuri wachezaji tukiwa pamoja, na leo jioni wataenda kumalizia mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya game ya kesho. Hivyo mashabiki wa Simba waje kwa wingi katika uwanja wetu wa Butimba, na bila kusahau kwamba ubaya ubwela. Swala la kesho tutaliongelea kesho uwanjani. Mimi kama kocha msaidizi namheshimu sana mpinzani wangu ambaye ni Yanga. Hivyo kupitia hilo nahisi kesho itaongea. Nisiongee mengi sana. Karibuni wote sana katika uwanja wetu wa Butimba Magereza.
Kama ulivyosikia makocha wa timu zote mbili wamejaribu kuzungumzia namna ambavyo timu zao zimeandaliwa na kile ambacho kila mtu anakitarajia hapo kesho. Nafikiri tu kikubwa zaidi ni mashabiki wa timu zote mbili kufika kwa wingi pale uwanjani. Saa 10 kamili mpira utaanza na nafikiri watu watapata burudani zaidi. Hakuna kiingilio, mchezo ni bure, ni kuangalia bure. Kwa hiyo fika mapema sana uweze kushuhudia kile ambacho kitaendelea. Na nafikiri hapo kesho jambo la kwanza ambalo tutaanza nalo baada ya mgeni rasmi kufika, tutampa apige penati kufunga upande mmoja. Baada ya kucheza penati, baada hapo sasa tutafanya ukaguzi. Baada ya ukaguzi mechi itaanza rasmi. Kwa hiyo nafikiri tufike mapema ili tuweze kuona matokeo ya hapo kesho. Nafikiri mechi ya kesho ni mechi ambayo inaenda kutoa dira ya ambacho tukiandaa hapo baadaye, ambapo tutakuwa na ligi ambayo inaitwa Muro TV League ambayo itaenda kuanza hapo karibia mwezi wa pili hapo mwanzoni kabisa. Kwa hiyo nafikiri kesho tutaenda kuona kile ambacho tumekiandaa kwa ajili ya mechi, kwa ajili ya ligi hiyo ambapo tutakuwa na timu 8, lakini pia tutaenda kuona vipaji vya wachezaji mbalimbali ambao wapo na kumekosa nafasi kucheza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana washabiki wale wote ambao mnapenda mpira wa miguu. Wapo watu wa hapa Stress Free, karibuni mje muangalie mpira. Karibuni sana kwa sababu kiingilio ni bure. Kwa kutoka hapa kwenda uwanjani pale ni kama dakika 2-3. Kwa hiyo karibu sana uangalie mpira wa hapo kesho. Asanteni. Mimi ndio mwandaaji naitwa Mwalimu Felix Muro kutoka Mwanza. Asanteni.